Tukisonga mbele ni kuwa viongozi wa maeneo yanayokuza mahindi wameitaka Wizara ya Kilimo kufungua maghala ya serikali na pia kutangaza bei ya mahindi ili wakulima waanze kuuza mahindi kabla ya mazao yao kuharibiwa na mvua inayoendelea. Mwanahabari wetu Margaret Tabu ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Wabunge kutoka maeneo ya Mosop, Tinderet na Kesses wameitaka Wizara ya Kilimo kutangaza bei ya mahindi ili wakulima waweze kuuza mazao yao ndiposa waweze kuepuka kuharibika kwa mazao hayo kutokana na mvua inayoendelea.
Wengi wanauza mahindi kwa kufikiria maybe bei ya mahindi itaendelea kwenda chini mpaka 2000 mpaka 1000. I want to challenge and request the Ministry of Agriculture to announce the price of maize now, $90, so that watu wasiendelee kuuza mahindi saa hizi.
Mbunge wa Tinderet Julius Melly na mbunge wa Kesses Julius Ruto wameiomba serikali kutonunua mahindi kutoka nje ya nchi ili wawape wakulima muda wa kuuza mazao yao kwa bei nzuri. Hata hivyo, wabunge hao wameitaka serikali kufungua maghala na kutangaza bei ya mahindi.
Ambaye yako mashinani, mama mboga na kila mtu. Saa hizi kuna Hustler Fund. Saa hizi pesa zinafika kwa wanafunzi wa shule. Saa hizi tunasema mahindi isiagizwe hata kidogo.
No more importation of maize until the current grain is harvested and is put to the market at a good price that is going to benefit mkulima.
Nikiripotia mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao, jina langu ni Margaret Tabu.